Wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuu wa chama cha ACT Wazalendo takriban 110 wamekusanyika hapa wakiongozwa na viongozi wa juu wa chama. Akiwa hapa kiongozi wa chama Zitto akaeleza masuala yanayohusiana na utendaji wa chama chake ikiwa ni pamoja na ujio wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunataka kuhakikisha kuwa tunamgombea katika kila kitongoji cha Tanganyika, kila kijiji cha Tanganyika na kila mtaa wa Tanganyika. Hatuna mashaka kuwa hilo linawezekana, lakini sio tu kuweka wagombea, vile vile kupata ushindi mkubwa ili kuanza kutekeleza sera zetu nzuri katika maeneo hayo ya uongozi. Tukisikia kwamba kuna mkoa, kuna jimbo limeshindwa kuweka wagombea kwenye kitongoji au kijiji, maana yake ni kwamba uongozi wa mkoa huo, uongozi wa jimbo hilo umeshindwa.
Kiongozi huyo wa chama akatumia nafasi hii kueleza ushiriki wao katika maridhiano tangu alipoingia katika serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2020.
Chama chetu kilishiriki katika mazungumzo mbalimbali kuhusu maridhiano ya Zanzibar na kufuatilia utekelezaji wa masuala ambayo pande mbili zilikubaliana wakati wa kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa mwaka 2020. Tumeshiriki katika kikosi kazi cha Zanzibar na vile vile kamati ya maridhiano ya vyama viwili, Chama cha Mapinduzi na chama cha ACT Wazalendo, kuandaa mageuzi yanayotakiwa Zanzibar.
Mkutano huo umebeba ajenda ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na chama cha ACT Wazalendo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.